Kila mtu atetee mtu wake. Mimi niko hapa kwa niaba ya Dr. Fred Matiang'i, na kila mtu raundi hii atetee ndugu yake, atetee baba yake. Sasa mahali imefika 2027, wacha wanaume wakuje kwa debe tuone nani atang'oa Ruto. Mimi nashangaa sana na ndugu zangu wanaosema 10 bila break. Aibu sana. 10 bila break, utasema 10 bila break mpaka lini? Tuko na Western Region. Tuna expect saa hii tupate mtu kutoka Western, mtu mmoja, mtu mwingine Nyanza, mtu mwingine Kisii. Wakuje kwa table wa negotiate tu, tutapeleka Ruto aje nyumbani. Lakini nyinyi kazi yenu ni 10 bila break. Na Kenya unasema 10 bila break huku una hiyo serikali. Mimi nataka niambie Dr. Matiang'i, usikufe moyo. Sisi tuko nyuma yako 100%. Wewe kuja ung'ang'ane. Ukishindwa na sisi tukuje na handshake. Kwani iko nini? Sawa. Hatutaki mambo ya kubebwa saa hii. Kila mtu asapoti mtu wake. Tukishindwa sisi tuko tayari na handshake. Sio nyinyi peke yenu mmezoea handshake hapa. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Richard Wafula na ningependa kuambia Wakenya hivi ya kwamba adui mkubwa hii Kenya ama adui mkubwa hii dunia nzima ni umaskini. Wakati adui mkubwa tutakapomtambua kwamba ni umaskini, kila mmoja wetu atasimama ili tupigane na umaskini. Na umaskini tutapigana nao vipi? Wakati tunachukua viongozi ambao wanajua kutuelekeza vizuri. Mr. Speaker, tunataka kukataa hii dhana ya ukabila, dhana ya kila mmoja ambaye anasimama hapa kwa kuita kila mmoja kwa mlango ya mama yake ama kwa mlango ya baba yake. Nataka kuambia Wakenya hivi, iwapo mimi natoka kabila fulani, kumaanisha kwamba nisihudumie mtu yeyote kutoka kabila lingine. Kama mimi ni daktari, nisihudumie kabila lingine. Kama mimi ni injinia katika hiyo Kenya Power, nisihudumie kabila lingine. Tukienda hivyo, hatutaenda mahali. Bwana Mr. Speaker, vile tunaendelea hivi, tukumbuke ya kwamba tuko na vizazi ambavyo vinasaliwa. Kuna watoto ambao watatuita baba, kuna watoto ambao watatuita mababu zetu, na watoto lazima wapate good roads, wapate infrastructures, wapate hospitali, wapate services ambazo zimewekwa. Nataka kuambia watu hivi, tusiwe tunatetea watu kwa sababu ni watu wetu. Wakati tunasema tuko katika serikali, inafaa tujiulize swali ya kwamba huyu mtu wetu ambaye yuko katika serikali ametusaidia nini na nini? Ametuletea matibabu, ametusaidia kulipa karo, ama huyu mtu ametusaidia nini? Nataka kuambia watu hivi, inafaa tujue ya kwamba watoto wetu vile wanazaliwa, mkumbuke ya kwamba kulikuwa na kiwanda kule Eldoret ambacho kimeanguka. Kuna viwanda kama Team Sales, leo hii hakuna employment inaendelea. Kule Magongo Hola, kule Mombasa, viwanda zote ziliangushwa, sasa hii ni magodowns.
True, Magongo Hola.
Wakati unaenda kule Thika, sasa hii ni godowns peke yake. Ile wakati wa Kibaki kulikuwa na viwanda, sasa hii zimevunjwa. Sasa hii watu wanakampenia about affordable housing ambayo haita employ mtu. Tuko hapa kwa sababu ya kazi na tuko hapa kwa sababu ya kuondoa umaskini. Tunataka kuambia watu ya kwamba wakati mtu anafikiria kukuletea affordable housing, wacha afikirie kukuletea kiwanda kwenu. Hicho kiwanda kitaemploy vijana. Kila kiwanda kitaleta stima, kila kiwanda kitaleta watu waweze kupata barabara nzuri. Bwana, tuko hapa ili kusaidiana. Wakati tutapata hii information ikaweza kutusaidia, tutaweza kusonga mbele. Mr. Speaker, ndivyo nikaweza kutoka kwa floor. Nataka kuongelea hii mambo ya abduction. Bwana, abduction sio mzuri. Nataka kuanza hivi ya kwamba listen to the ground. Na ukiingia katika katiba yetu ya Kenya, the Constitution of Kenya says that the first article says that the sovereign power of the Kenyan Constitution It states that every human rights, every citizen has the power to keep his own conscience. Every sovereign power belongs to a Kenyan mwananchi. Bwana, nataka kuambia viongozi, tusikize watu wanataka nini. Wakati tunasikiza watu wanaongea nini, hivyo ndio utapata kura yetu. Kura yako haitakuja kwa sababu unatoka kabila kubwa. Kura yako haitakuja kwa sababu unatoka kabila ndogo. Tukianza kusema mambo ya shares, je, yule mtu anatoka Borana atasemaje? Yule mtu anatoka Lamu, yule mtu anatoka Turkana atapewa share yake lini? Tunataka tuendelee. Asanteni sana.
Sikia mang'epng'ep mingi na jambo lolote zote ni yenu. Okay, Mr. Speaker, mimi usiku wa manane nimenyenyekea sana, naenda kwa mada direct direct, na wako hapa. Kuna mjamaa alijitolea kunisaidia, anaitwa Moa kutoka US, akituma kitu wengine nakula hapa. Mr. Speaker, uko nimetoboa.
Umesema unaenda kwa mada. Sema mada.
Nikipiga kelele nasukumwa nje, nikipiga kelele nasukumwa nje. Nimetoboa ama kama sitatoboa nitatoboa pale pengine tena, ama kwa Citizen. Mr. Moa, mimi usiku wa manane nanyanyaswa, nanyanyaswa. Ukituma kitu tusaidiane, wengine wanaweka matumbo yao mbele. Mr. Moa, Mr. Speaker kuja. Wewe kuja. Mr. Speaker, hii mambo ni mambo muhimu sana. Umesikia? Sawa. Umesikia? Ni mambo serious. Ni mambo serious. Jamaa alijitokeza, anapenda usiku wa manane na anatupenda one of my colleague. Akituma kitu kila saa nikianza kukuja kukaa kando ya mtu atatoka nje. Kumbe ashatumia kitu na amefanya nini? Leo hii hiyo ndio mada yangu, lakini kesho tuko na mada hii.
Human. Indeed. Mr. Speaker, Kenya imeshinda Tanzania. Nikiongea na kizungu huyo mama hatasikia, jui kizungu. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Suluhu Hassan, na namwambianga kila siku, wewe mama umekalia kiti ya marehemu, hiyo ndio first warning. Kiti ya marehemu hajai face election. Nimeona watu wengine wanasema ati Boniface Mwangi ati alifirwa, ati atafirwa. Mr. Speaker, Boniface Mwangi vitu zenye amefanya ni mingi sana. Boniface Mwangi ni mwanaharakati. Hata leo hii nikishikwa utaona Boniface activist kama mimi. And Mr. Speaker, kijana ambaye anaweza shikwa wakati wowote na akose bill, cash bill, Boniface Mwangi atakuja kulipa. Ana support at Boniface Mwangi afinyo. Stupid wewe. Wewe ni kumbafu. Na wewe ukitaka, kama unajua Boniface Mwangi analipwa na mzungu, si hata wewe utafute mzungu akulipe. Si utafute huyo mzungu. Tuache kutumia akili ya primitive. Tusikuwe watu primitive. Primitivity. Mr. Speaker, nasemanga kila siku kwa hii bunge, wale watu hawajasoma ndio wanaonekana wamesoma kwa hii bunge, na wale watu wamesoma ndio wanaonekana useless person in this bunge. Useless people. Hawawezi toa point yoyote, wananyamba nyamba tu kwa kuongea. Bora wamekunywa uji ambao wanaanza kunyamba nyamba kwa maneno. Lazima tujue wewe Mama Suluhu Hassan hujui kizungu, unajua tu Kiswahili peke yake. Na nchi yetu ya Kenya ukikuja hapa wewe kama Mama Suluhu Hassan, hata niliambia Ruto Mr. Speaker alikosa sana kuomba Tanzania msamaha. Aniachie hawa makateli wa Tanzania ni deal na wao. Kama kuna nchi inaongozwa na ushoga ni Tanzania. Si tuliona Diamond alifirwa kwa matako na Bididi mpaka akashindwa kutembea airport ya kwao na akambaia ndege.
Tumeona hapa Kasipul. Ukiona Kasipul ameenda Tanzania, anakuanga ametoka period, anaenda kutolewa kuti na Pidi na Diamond. Mimi nataka niseme Diamond na Kasipul, chukua Kasipul mjengee nyumba Tanzania, umtoe kutu kila siku. Sisi hatutaki mambo ya Kasipul hapa Kenya kutusumbua. Subaru tumezoea my friend. Na hiyo Subaru ni mafuta yangu ninanikujianga, kwa sababu nanunua chumvi, nalipa school fees, nanunua kila kitu. Mr. Speaker, nchi ya Tanzania inaongozwa kwa mambo ya ushoga. Mimi naongea bila kuogopa. Diamond sio Mkenya. Alifirwa matako. Kama hakufirwa. Si Diamond alifirwa na P Diddy mpaka akatembea tembea hivi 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 hivi, huku kumekuwa chungu. P Diddy ameweka akambaia ndege. Sisi tunaambia mama Tanzania, sisi wa Kenya tunajitegemea na hatuna tabia ya ushoga. Hatuna. Sisi hapa ni mwanaume kwa msichana, chuma iingie kwa shimo,
Order, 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 member. Wewe.
na hiyo kitu ni tamu sana.
Bwana etiquette.
Haistahili hiyo kitu ya mbele ipotee iingie kwa choo. Nyuma ya mwanaume ni choo, inaingianga mahali kuna unyefu. Mr. Speaker, mimi nilishangaa Diamond alikaa aje ndiye akafirwa. Alikaa staili gani? Mwanaume anakaanga staili gani ndio wapapasi huko nyuma wafirwe?
Kifo cha mende.
Ama kifo ya mende, ama alikaa namna hiyo.
Scorpion kado.
I rest my case. Thank you very much.
Asante sana.